Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo wakati wa kuwaapisha wajumbe wa baraza la ardhi kutoka katika wilaya ya Kyerwa na kuwataka kutofanya kazi kwa kuingiliwa na mtu yoyote au chombo chochote katika maamuzi yao ili waweze kutenda haki.
Wengi mnaapa hapa, lakini mnakwenda kukengeuka na mnanyanyasa na kuonea watu, na baadaye mwisho inakuja kwa baraza la ardhi ni mdudu ambaye ananyang'anya haki kwa Watanzania.
Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kyerwa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati, sababu Mheshimiwa Rais amepunguza ule mwendo mrefu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ni kwamba wananchi wa Kyerwa ilikuwa wanasafiri mwendo mrefu karibu kilomita 100 kutoka Kyerwa kwenda wilaya jirani ambayo ni Karagwe kwenda kushughulika na masuala ya ardhi.
Matumaini yetu mtakwenda kutusaidia kupunguza migogoro pamoja na adha waliokuwa wakiipata wananchi wa wilaya ya Kyerwa.
Nao wajumbe wa baraza la ardhi wa wilaya ya Kyerwa walioapishwa wameahidi kutenda haki na kwa haraka ili kuondolea wananchi tatizo la kuacha shughuli zao kila mara kwenda kufuatilia kesi.
Ni kule kuzungushwa zungushwa, mara nenda rudi kesho, nenda rudi kesho. Hiyo wasitarajie kwamba itakuwepo. Tutahakikisha kwamba hakuna kudai malipo kutoka kwa mtu ambaye anatafuta haki. Hilo ndilo tutakalohakikisha kwa kuanza, na alafu tutakusanya maoni ya watu, wanasema nini, tuwafanyie nini, ni wapi tumepindisha.
Kwa vile huduma imesogezwa karibu, wananchi tunawakaribisha sana, waje tuwahudumie. Hatutaruhusu mianya yoyote ya rushwa.
Wilaya ya Kyerwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2013 haijawahi kuwa na baraza la ardhi, hali ambayo imekuwa ikisababisha wananchi kusafiri umbali mrefu kwenda kufuata huduma hiyo katika wilaya jirani ya Karagwe. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.